Mwanza, mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Katika kitabu cha Biblia kinamtambua Nabii Musa na Qurani inamtambua Nabii Musa alislam. Wote wanaelezea historia moja ya mateso ya wana wa Israeli walipokuwa utumwani. Waliteswa sana na Wamisri, wakafika mahala wakajiuliza mpaka lini? Wakachukua hatua. Kwenye historia ya Afrika ya Kusini yuko Nelson Mandela, alipambana na makaburu na watu wa Afrika ya Kusini. Baada ya mateso kuzidi, walijiuliza mpaka lini? Hata wakati wa Mwalimu Nyerere, Idi Amini alivyoongeza dharau, akaleta dharau katika taifa, Mwalimu alijiuliza mpaka lini? Akawatuma wakina Mayunga wakapigana naye. Na mimi leo niko Kagera kuwauliza Wahaya, mpaka lini? Mpaka lini? Kagera ilikuwa na historia ya kusomesha watoto. Walisomeshwa Ihumbo niliposoma. Shule ilianzishwa mwaka 1914. Mwalimu wake mkuu wa kwanza wakati ule akiitwa St. Thomas More aliitwa Heinrich von Papenrich. Walikuwa na Lugambwa, walikuwa na Kahororo, walikuwa na Nyakato. Mkasomesha watoto wakawa maadvocate, wakawa madaktari. Leo mmesomesha watoto wenu ni bodaboda, wanaitwa maafisa usafirishaji. Mpaka lini? Mpaka lini? For how long? Kamanda Peoples, mmesomesha watoto wana degree, mmesomesha watoto wana masters, hawana ajira yoyote, wanaendesha bodaboda, eti wanawaita maafisa usafirishaji. Kama kuendesha bodaboda la Samia, mpe mwanao aendeshe bodaboda, tumwite afisa usafirishaji. For how long? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Maisha yamekuwa magumu, unakuta baba ana beti, mama ana beti, eti waongeze kipato. Na wenyewe walivyoona ya kwamba watu wengi wameingia kwenye kubeti, hawaiti betting, wanaita maafisa ubahatishaji. Mpaka lini? Yaani unakuta dogo anaendesha bodaboda, hana hela, kidogo alichokipata anapeleka kwa muhindi, amebeti kimeliwa, akimaliza anajipoza na visungura visheng'wa. Ukimuona kijana miaka miwili, kwa sababu ya ugumu wa maisha, sura imekomaa, unashindwa kutofautisha baba yupi, mama yupi, mtoto yupi, binti yupi, wote wamekomaa sura kwa ugumu wa maisha. Mpaka lini? Yaani umefika wakati ukimuona binti na mama yake unashindwa kujua wa 92 yupi, wa 62 yupi, wote wamekomaa sura kwa ugumu wa maisha. Mpaka lini? Unaona watu wameandika, tetea wakulima wa vanila Kagera, tumedhulumiwa vanila yetu msimu wa Julai 2023. Kwenye nchi yenye idara ya usalama wa taifa, kwenye nchi yenye jeshi la polisi, kwenye nchi yenye jeshi la wananchi, inawezekanaje? Inawezekanaje mkuu wa idara ya polisi yupo, Mkuu wa idara ya usalama wa taifa yupo, RPC yupo, RC yupo, mkuu wa wilaya yupo, DSO yupo. Bado anaweza akatokea mtu mmoja akazulumu vanila kwa mabilioni kwa mabilioni. Wahaya wako pale wanalia, mpaka lini ndugu zangu? Makamanda Peoples alikuwa anazungumza hapa kakangu Mzee Halidi, yaani watu wanadhulumiwa ng'ombe, watu wanadhulumiwa fedha, ujambazi umechachamaa, watu wanajenga kituo cha polisi, kinajengwa kituo cha polisi ili polisi wachukue maafisa wakae pale walinde watu wasizulumiwe tena, alafu eti hawataki kukizindua kwa sababu eti mbunge hakuhusika. Mpaka lini? I wonder peoples, yani maisha yamekuwa magumu mpaka huku aliyeliwa si mgonjwa, basi aliyemla ndo anaumwa, sababu ya ugumu wa maisha. Akamanda Peoples, nilipewa dakika 10. Kuna miamba iko hapa bwana, au si eh? Wako miamba hapa watazungumza. Nataka nizungumze mambo mawili. Jambo la kwanza ni mwenyekiti wa UVCCM amelisema vizuri, mwenyekiti wa vijana wa mkoa Faris Buruani aliyekuwa anatoa maelekezo kwa jeshi la polisi, anasema watu watakaomkosoa Rais Samia mitandaoni, basi wao UVCCM watawapoteza, na wakiwapoteza, anasema polisi wasiingilie kati. Wakati Buruani anasema haya, taifa lina historia ya kumpoteza Beni Saanane. Wazazi hawajui wazike nguo ama wasubiri atarudi. Wazazi hawajui wazike shati na suruali zilizopo, kwa sababu akupotea na begi lake aliacha nguo ndani. Wanajiuliza, tuzike ama tusubiri atarudi? Wakati anayasema haya Kigoma kwa Azory Gwanda, yule mwandishi wa habari, wazazi hawajui tuzike ama atarudi. Alafu RPC yupo, RPC Wambura yupo, Chalamila yupo. Wameua watu wetu, wameua Alfonsi Mawazo, mnajua, mnajua wameua watu wetu, mnajua. Tumezika sisi, mnajua. Watanzania mnajua. RPC Chatanda, tunakupa siku 7, umma ujue umechukua hatua gani. Kama mkishindwa, tuachieni tule naye sahani moja. Kama noma na iwe noma, kama noma na iwe noma. Kamanda Peoples, nataka mrekodi, nataka mpeleke kwa RPC Wambura. Tunataka kusikia jeshi la polisi limefanya nini ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7. Buruani aseme wakina Azory Gwanda wako wapi? Aseme wakina Ben Saanane wako wapi? Na kama mtashindwa tutawasaidia. Nia ya kuwasaidia tunayo, nguvu ya kuwasaidia tunayo, na uwezo wa kuwasaidia tunayo. Tutawasaidia. Wangapi wanasema tutawasaidia? Mwisho, nimeongoza baraza la vijana lenye nguvu sana katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Nilisimama na Bavicha, tulitembea na Bavicha, tulifika gerezani na Bavicha. Miaka 5 haikuwa rahisi.
Miaka 5 ilikuwa migumu. Wapo wenzetu walikimbia nchi kuokoa maisha yao. Sisi wengine tuliendelea kubaki nchini tunapambana. Umri wangu wa kustaafu umefika. Nitastaafu kwa ajili ya umri. Sasa kwa kuwa nitastaafu kwa ajili ya umri, nitawaaga vijana wote. Tutaitumia siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8, siku ya vijana duniani. Mwaka huu siku ya vijana duniani tutaadhimisha mkoani Mbeya. Kwa hiyo ninawaita vijana wote tukutane Mbeya. Tutakuwa na siku ya vijana duniani. Siku hii itaambatana na kambi la siku 3 la mafunzo kwa vijana waliochaguliwa kwenye ngazi za mikoa, ngazi za kanda, ngazi za wilaya, nchi nzima. Tunawakaribisha. Tutakuwa na siku 3 za mafunzo pamoja na watiania wa serikali za mitaa, udiwani na ubunge. Yaani itakuwa ni kempu ya watu wenye ndoto, kempu ya watu wenye maono, ili tuliache baraza na tuiache nchi yenye vijana watakaobeba wajibu wa kuikomboa tena Tanzania kama alivyobeba wajibu huo Mayunga mpaka leo anaitwa mashujaa. Nami nawauliza mpaka lini? Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mpaka lini?